Niwaambie hivi,
Let me tell you this.
Musa alipogeuza maji
Moses, when he turned the water into blood,
kuwa kama vile damu, wachawi wa Farao nao walifanya vile vile. Unaona nguvu za ibilisi?
witches did the same thing. The witches of Pharaoh did the same thing.
Unaona nguvu za wachawi?
You know the power of frogs.
Vyura, Na wao walileta vyura na wao.
They also brought frogs as well.
Ndio maana unaona mapaka kwako.
That's why you see cats at your house.
Jamani, tunasikilizana?
We listening?
Hizo nguvu wanazo hizo.
They have that power.
Nyoka, na wao wakaleta manyoka,
Snakes. They also brought snakes.
Na hicho kilisababisha Musa, kilisababisha Farao aweze kuwa na kiburi.
And that caused Moses, that caused Pharaoh to have a boast, arrogance.
Na ndio maana unaona wachawi wanakuwa na kiburi,
That's why you see witches, they have arrogancy.
Maana wanajua kwamba wana nguvu,
They know that they have power.
Lakini Bwana wetu ana nguvu kumshinda.
But our Lord is greater, has more power.
Na ndio maana Musa alipopiga lingine pigo, wachawi wa Musa wakakuja
That's why whenever, oh, amen.
wakasema, hapana, hiki ni kidole cha Bwana hiki.
He said, no. That's the hand of God.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hiki ni kidole cha Bwana hiki, hatuwezi tukaweza.
That's the finger of the Lord. We cannot.
Hiki ni kidole cha Bwana.
That's the finger of the Lord.
Farao akaenda, Musa niombee.
Moses, pray for me.
Na ndio maana utaona wachawi wanakuja, tuombee.
That's why witches will come to you. Pray for me.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Yesu, hizi siri hizi zinafunuliwa kanisa takatifu.
These secrets.
Ujua haya yote mjakazi.
No, all these things are.
Na Farao alipoona hivyo, nyinyi mnanisumbua sana, akaongeza makazi.
When Pharaoh knew that you bothering me so much, he put in more work.
Ndugu, fungua sura yetu ya mwisho.